Ndio maana nasema mtu akipata sasa anakuwa anajisahau, lakini nashangaa lakini wale marafiki zake wote Kushoto.
Wamepita kushoto.
Ya.
E bana, moja ya jambo ambalo Queen Darleen na Diamond Platnumz kwenye kati tofauti walisha kuzungumza kupitia media kwamba una disappoint kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unafanya sana interview na watu ambao kuna zile media ambazo hazizingatii zile content ama zile ethics za uandishi, yani unazungumza sana, ndio kitu ambacho kina disappoint sana Diamond Platnumz. Ni kweli kuna media ambazo unaingia nao makubaliano ili mradi tu uzungumze way ambavyo anataka.
Ah, inawezekana ikawa hivyo. Kwanza first time njaa. Njaa kitu kibaya sana, kinaweza kikakushawishi kitu chochote, unajua unaweza hata ukaua. Na imani kama ungekuwa umeniwezesha nini, na ungenipa masharti singefanya vitu vya ajabu hata kidogo. Imagine mimi mmekuja afu mshaniambia bwana kuna laki hapa. Alafu mimi familia, alafu mdomo umepewa na Mungu tu. Na vitu ambavyo vya kuzungumza ni vya ukweli vimenitokea. Imagine kwa nini siongee? Ili nitoe nini ndio tatizo nilikuwa nalo, lakini kama ungekuwa wamenimiliki, fanya bana hiki chako hiki bana sikutaki hivi, hiki bana utafanya hivi hivi hivi. Mimi na imani kwa kuongea tu afu naongea point point. Mimi naona halina tatizo. Na kama kosa wanalo wao, wamekosa kunimiliki, wamekosa kuniweka kitu katika mwongozo mzuri, njaa inanisumbua. Watu wanasema siku zote wao wamenikuta nafanya vitu ambavyo ningewazalilisha zaidi, ningekuwa ni baba nafanya vitendo ambavyo sivyo vya kibinadamu, naenda tofauti, nadhani wangejisikia tofauti. Na mimi naongea, sitembei uchi, sipigi picha uchi, situkani, naongea mazungumzo ambayo yanitokea katika stori yangu ya kimaisha, ya kifamilia, na wao ndio wamefanyisha mimi nikifanye hivi mpaka nakuwa hivi, mpaka nakuwa nusu ambayo sijajielewa, sielewi mpaka sasa hivi. Mimi nijua mtu wa kuokota sasa hivi wa kuenjoy na kujidai. Nakuja napigwa teke fuko la hela ambapo nishakuwa mtu mzima na mimi nitakiwa nijidai kama wao. Sijajua sababu wala kosa. Sasa mimi sio mtu wa kulaumiwa. Mimi nimekaa mpaka sasa hivi namshangaa tatizo nini? Bana nimebaki namshukuru Mungu kwa kunipa Zubeda wangu, ananipa support Zubeda kama Zubeda loves tu. Nakupenda sana mwanangu.
Okay, Zubeda ni supporter gani ambayo anakupatia kubwa?
Ni mwanangu hicho Zubeda kwa Zubeda huko. Ni mwanangu kabisa. Ni mwanangu wa yeye, lakini nimemweka hapa kama mwanangu. Asikwambie mtu hamna kitu mtu duniani anachokusaidia anatoa kama yeye anakusaidia babake kabisa, kama kupa mambo ya vyakula, mambo ya ndani, mahitaji yako, kuumwa, kukucheki anachokuhitaji kama baba yake. Natoa chache sana. Kama vile ana uwezo lakini anashindwa hata kuniletea hata 2000 3 anashindwa. Lakini mtu mwenye kidogo hicho hicho ananigaia mimi. Na emergency elfu ya nitamweka vipi katika moyo wangu au katika imani yangu mimi nitamweka vipi? Na kajitoa.
Msaada mkubwa.
Wewe mwenyewe kama wewe unafikiria vipi? Hebu fikiria, ingiza kwenye kichwa chako. Ni mtu ambaye hali ya chini. Kwa sababu tu yuko nje, kanipenda mimi kwa babake wajali, lakini mimi nimesema ni mwanangu wa ukweli. Kuumwa, kula, kuvaa, kija kutoka Ulaya anatembelea hapa. Ninachohitaji, yani ni mwanangu. Oh, yani mia kwa mia kusema kweli.
Okay, sawa. Tunaamini kwamba msanii Diamond Platnumz ana pesa kwa sababu kuna kipindi alizungumza kwamba ametapeliwa takribani bilioni 4 pesa ambayo alikuwa anahitaji kupata private jet. Moja ya kitu ambacho alizungumza sana. Tunaamini kwamba ni mtu ambaye ana pesa. Kwa upande wako ningependa kufahamu kutoka kwako, ni biashara aina gani ambayo kwa mfano ikatokea labda Diamond Platnumz amekutengenezea itakuwa ni mwanzo na mwisho kuweza kulalamika pesa, lakini pia ile respect kwa mwanao Diamond Platnumz itazidi kifani?
Kwanza ulisema tuache na simu tushamaliza, leo nitaongea tu. Mimi yule alinihusu ile hela yake na binadamu aliziki, kwa sababu Bakhresa mpaka anatengeza nazi, yani wakati nazi watu wanauza kwenye magenge. Anakuna nazi mpaka anatengeza juisi, mpaka anatengeza viazi vya 250. Mpaka sasa hivi kama weka vingamuzi kwenye mabasi, pesa ina mwisho. Pesa ukikosa na ukirudi kwenye umaskini ni uzalishaji mmoja wapo sana. Kwa hiyo mtu anakuwa na fight vyovyote inavyokuwa mpaka anapoondoka kwenye dunia hajazalilika duniani. Kwa hiyo mimi vyovyote atakavyonipa sitatosheka, kila siku nitahitaji kupata tu. Na mimi nataka niwe okay katika kimaisha, nijidai, ni enjoy. Angalau nitakuwa sitembei kwenye mandege, sitembei katika magari makubwa, lakini nile vyakula nibadilishe kila siku, nivae nguo vizuri, niwe sehemu nzuri, nitahitaji kila siku hiyo hivyo. Hamna mtu anayekataa kuwa okay katika life. Hamna mtu anayekataa. Kwa hiyo mtu akikuwezesha, ana uwezo wa kukuwezesha, acha kukuwezeshe tu. Na kama mtu akiwa mwanao, kwa nini asikuwezeshe muda wa aina yote? Afu hamna kitu kinachouma, unamwezesha mtu ambaye umezaliwa hujui story yake wala hajawahi nani, mtu ovyo ovyo tu anaichwa ina unampa support, unamwacha mzee wako wakati una kumbukumbu naye, una akili naye hata mwenyewe katika kurudisha banko lako unajua kabisa huyu mzee wangu.
Watu kama akina Baba Levo.
Wewe unakuja unamwacha unahangaika nini, unambullshit.
Baba Levo anadai kwamba Diamond Platnumz ni baba yake.
Sio maisha hela kitu kibaya. Hiyo mimi inaniuma sana mpaka kesho. Ndio maana nimeweka hizi picha naziweka.
Kumbukumbu ipo kwamba nilikuwa na mtoto afu nikatolewa nje, afu mtoto mwenyewe alikuwa tajiri lakini nikawa naishi maisha haya haya. Memory hiyo mimi ninayo kwa ajili ya mama hivi hivi hivi. Yote chuki ya kimaisha tu. Mama sio mtu wa kunifanyia vitu. Tunarudia tena kile kwa sasa tuache maneno tuongee Queen Darleen. Inaniuma mpaka kesho nacheka nimesahau, lakini katika memory yangu bado na ndio maana hata ukizungumza nikirudia nazungumza kwa uchungu kama limenitokea leo. Ilikuwa sio, ilikuwa nishamaliza na mimi tayari. Nilikuwa niko katika muda wa kuenjoy sasa. Lakini imekuwa sio. Huwezi kumlaumu Mwenyezi Mungu, huwezi kumlaumu yeye, hujui kitu gani unachokuepusha nacho. Yeah.
Hujui kitu gani ambacho ameweza kukuepusha nacho.
Yeah. Labda ungenipa hela nyingi ningekuwa nishakufa, ningekuwa nishatumia ovyo, nishaenda katika mambo ya ajabu, au ningefanya vitu vya ajabu nishaondoka sasa.
Au shabadilisha totos.
Yeah, ushakuwa na mambo mengine sasa, ushakuwa na mimi mtu wa ajabu ajabu kujisikia singesalimia watu. Na mimi ningekuwa na vimba najiona kama sifi nini. Yeah, kitu pesa kitu kibaya sana. Yeah.
Okay, sawa, imetokea sasa nafasi tunastiki hapa hapa kwa Diamond Platnumz anahitaji kuoa. Ni mwanamke wa aina gani ambaye ungempa bless bwana fresh?
Hiyo nishaongea muda mrefu, nishaongea muda mrefu mpaka kuna watu wakawalaza macho kutaka kuwatajia mtu anayempenda, akaja kama mshaka anaongea maneno, mimi mtu wangu anayempenda Airtel.
Kuna Zuchu, Hamisa Mobetto.
Wakati watu kapotezea muda nini. Ikaja vile Zuchu akaja kumbe kaja akamvisha pete tu sijui. Kaja kapotezea watu muda. Mimi na imani inarudia tena, pesa kiburi. Afogopa sana pesa ukipata ukiwa mtoto. Afogopa sana ukijiona kwamba wewe ndio ushamaliza filisiki, umjui kama Mungu yupo, unafeli siku zote. Hata ukiwa na vitu vingapi vya aina vingapi, Mwenyezi Mungu kwa dakika hii akitaka kukulipua na kulipua tu. Sasa lazima uwe na heshima na adabu, ukumbuke kana kumbukumbu, afu ujue kitu gani unachokifanya. Ya, mimi na imani bado anatumia hela, bado mdogo, lakini sasa hivi sio ana udogo, angalia picha zake za nitarejea na mpaka sasa hivi kishakuwa mtu mzima, sasa hivi kashaanza kubadilika. Na angalia hata wenzia ambao wanaimba nao kina Kofelo kwa ana mvi sasa hivi ana mvi naye anaelekea huko huko. Kwa hiyo imani atajirekebisha, atakaa, ataamua sasa hivi pesa ya mwisho nisifanye masuala fulani ya kujirusha, nikae na mmoja wa kutulia naye. Kuna siku yote mwenyewe atatangaza tu. Kama sasa mtu ameamua leo niache vitu vyote nifanye ibada kurudi kwa Mungu wangu, nimefikia sasa kurudi kwa Mungu wangu. Ibada kitu cha kwanza, basi kitu kwa uamuzi na kuamua tu. Unarudi kwa Mungu wako na yeye ataamua sasa hivi nitulie, nishakaa na hela ninazo, anasa nishafanya zote, nishatembea na kila mtu na kila nikita nakuta vile vile nitulie na mwanamke mmoja, basi atulie na mwanamke mmoja basi. Mwenyezi Mungu atamtilia wepesi. Atamweka kwenye fikra hiyo, atamtilia imani, ataoa, wasanii wake, wapenzi wake watafurahi. Iko siku.
Okay, sawa mzee wangu niseme asante sana, lakini tuache basi na burudani ya mziki kwa sababu aga tuna dakika moja kupitia Binti Kigoma TV.
Ya mimi kama nilivyokuambia sio mwimbaji kwa sana ama yote.
Tulisha tuwezi.
Vitu vingine labda kama utapenda utaniwekea mziki wa wowote tu ambao utaona mziki mzuri, mimi nitafurahi tu katika nafsi yangu.
Ni mziki wa msanii gani ambao unaupenda? Mziki gani ambao ulitoka mwaka 2023?
Na mimi acha hiyo, mimi kuna mziki ambao ninaopenda, kila kitu taacha. Aliimbaga long time yule mtoto Shabani Mandia, sijui ni nani alioimba mtoto ule nyimbo. Nzuri tu, asema kila kitu mapito yote tutaviacha. Na yote tutaviacha, majumba na magari tutaacha.
Maro Royce.
Vyote tutaacha. Yule mtoto jina lake nilikuwa nao muda huu tu hapa nimelisahau. Pia nyimbo aina yote tu au nyimbo utaipenda wewe kuiweka sio.
Au nyimbo ya Zuchu ile pale Naringa.
Sasa utalinga duniani ukifa utalinga wapi bwana? Ni vitu vya mapito, tunajisahau tu, tunajisahau, tumrudie Mungu, tukumbukane, tupendane, kilichokuwepo kidogo tupeane, tusinyanyasane. Ni vitu vya kawaida tu.
Yes bana, ndo tunamaliza hivyo hapo. Tulikuwa na babake Diamond Platnumz amefunguka.